Dunia na matukio inatosha kuwa kalamu na daftari la kutufundisha namna gani ya kuishi. Hizi ndizo changamoto ambazo wanapitia wazee wetu. Lakini wazee wetu wanao msemo, wanasema ukiona mwenzako ananyolewa, za kwako tia maji.
Lakini leo hii wewe upite sana haka kamfuko. Kwanza anaendelea na ustaarabu wake, anacheza nini na nini.
Na pengine hata akakupopoa akakunani Karibu katika sehemu ya pili ya kuzijua changamoto wanazokutana nazo wazee wetu.
Ndio anakupora.
Mimi niite Mr. Kam wa Come TV Tanzania. Jamii ya wazee katika eneo letu inachukuliwaje sasa hivi na hali inavyoendelea kulinganisha sasa hivi wakati huu na wakati huo wa zamani? Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kweli wazee sasa hivi hapa wananyanyasika sana. Kwanza wazee walikuwa na msamaha ule wa hospitali, sasa hivi ule msamaha ni kama vile hakuna. Kwa kweli wakienda huko hospitali wanadaiwa gharama za hospitali. Kwa kweli maisha ya wazee sasa hivi ni magumu kwa ujumla. Ni magumu sana.
Asante sana. Labda pia kwa jamii ambayo imetuzunguka, maisha ya kawaida, wazee wanachukuliwaje, wanapewa nafasi gani katika jamii yetu, aidha kwenye uongozi, kwenye nafasi mbalimbali? Hii mtazamo wa jamii ukoje?
Mtazamo wa jamii hauna tatizo, wazee wanapewa kipaumbele sana kwenye mambo ya chama na nini. Kwa kweli wako vizuri.
Okay. Naam, tuje kwa mzee wangu hapa, mzee Juma. Unaizungumziaje nafasi ya wazee katika eneo letu ile?
Kwa kweli wazee wanapata shida sana. Moja, vijana wengi wamejikita kwenye ulevi.
Ulevi.
Hata kama sio mwanao, basi anaweza akapita tu njiani hapa, matusi kem kem, matusi yasiyokuwa na nini. Nafikiri hili linatokana na pia hawajapitia elimu ya dini, dini zote hizi. Sasa unakuta anaweza akapita hata sasa hivi, baada ya muda mfupi utaona anapita hapa matusi makubwa makubwa ambayo sasa inakupa nani kero.
Katika wakati wenu, wakati ule na wakati sasa, wa sasa, yalikuwepo ambapo mlishuhudia kama wazee sasa hivi mnapata hii picha? Zamani ilikuwaje na sasa hivi?
Kwa kweli zamani ilikuwa kidogo nafuu, sio kama sasa, kwa sababu elimu ilikuwa inatolewa zamani hasa kwenye dini, mashuleni, ilikuwa ni tofauti na sasa. Zamani unapomwona mzee anapita pale labda ana mkoba hivi, unakuta mtoto anakimbia haraka haraka.
Anakimbilia.
Sasa ile inamjenga yule mtoto mpaka ukubwani kuwa na heshima kama hiyo. Lakini leo hii wewe upite sana haka kamfuko. Kwanza anaendelea na ustaarabu wake, anacheza nini na nini.
Na pengine hata akakupopoa akakunani yeah.
Ndio anakupora.
Okay. Sawa. Natamani sasa tusikie yale ambayo pengine watu wanahitaji kuyasikia au kuyatambua na kuyaelewa. Kuna vitendo vya ukatili au vya unyanyasaji dhidi ya wazee katika eneo letu na vipo katika kiwango gani na mnavichukua katika mtazamo gani kama wazee na vinawaathiri katika namna ipi?
Kwa kweli hayo hivi vitendo vya nani viko kwa asilimia karibu 80, naweza nikasema asilimia 80. Sasa inabidi saa ingine tunyamaze kimya tu, kwa sababu unaona kwamba hata serikali saa ingine kijana anaweza kufanya kosa kama hilo, anakimbia kwa mtendaji kule, mtendaji naye anamwambia hebu tafuta wazee. Unatafuta wazee, kidogo ametoroka, basi anakwenda anakimbia kwa muda labda wiki 2 3,
Anakimbia mbali na maeneo ambayo wewe wazee wapo, anaenda mbali.
alafu baada ya muda amerudi tena. Sasa inakuwa ni labda ni kero, unarudi tena kwa mtendaji, mtendaji anaandika barua, mwite, haji. Sasa inakuwa Hamna nani yote.
Ufuatiliaji haupo. Okay, tutarudi kwa afisa, nije kwa mama hapa. Kuna aina gani za vitendo vya ukatili hasa ambavyo vinawapata sana wazee katika eneo letu?
Vitendo vya ukatili kama wazee vile kutukanwa, kupigwa. Hapa mtaani kwetu Uhuru ndio umekithiri sana. Utakuta mzee anajipitia hivyo, wanamnyang'anya blanketi, wanamnyang'anya shuka na kumpiga juu. Sasa mzee maskini hana mahali pa kukimbilia, anabaki tu maskini ananyanyasika tu, anasononeka nafsi yake kwa kweli.
Hao watoto au hao vijana, wazazi wao wapo hapa wanaishi katika
Wapo hapa katika mazingira haya.
na wachukue hatua yoyote.
Huyu hatua yoyote, na wala ukimsemesha mtoto wa mtu mzazi anakuja juu.
Okay. Katika nafasi kama hiyo, I mean, viongozi wanachukua hatua gani? Pengine labda mnawafikia, mnawafata
Tunawafuata viongozi kama mtendaji hivi, tunaweza tukamfuata mwenyekiti wa kitongoji. Mwenyekiti wa kitongoji wanawaita hao vijana na hawafiki, na wazazi wakiitwa nao hawaendi. Basi mzee basi anabaki tu kusononeka nafsi yake kwa kweli. Kwa kweli wazee wananyanyasika sana.
katika huduma za kijamii, labda anapewa kipaumbele na nini.
Ndio katika huduma za jamii wanapata kipaumbele sana.
Okay. Nilisikia mwanzo ulisema kuhusu mambo ya hospitali na nini.
Sema mambo ya hospitali ndio inaleta shida. Utakuta wana ile nani yao ya msamaha. Wakienda wanakwambia mama sasa hivi imeshapita, haifanyi kazi. Ni kweli. Mimi maana pia na mzee wangu ni mgonjwa yuko ndani. Mara nyingi huwa tunatumia tu bima hii ya kawaida tu hii 30,000.
Tutasikia mengi kutoka pia kwa afisa kwa sababu tuko naye hapa, pengine tutapata nafasi ya kumuuliza na kujua mengi kuelekea katika siku hii ya kupinga vitendo vya ukatili vya wazee duniani. Na kwa kupata ABC kutoka kwa afisa, tumesikia hapa wazee wanazungumza kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea katika jamii yetu, na pengine sasa wewe kama afisa unaweza kulizungumziaje hili ambalo pengine wazee wanalipitia? Vijana wamekuwa wakifanya vitendo ambavyo vinawauzi hawa wazee wetu, na wewe kama afisa unaweza kulizungumziaje hili? Karibu sana.